Badala ya kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa, mbunifu huyu ametumia mabaki ya takataka zenye asili ya mimea kutengeneza mkaa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini hapa nimekutana na mkaa mweupe, mkaa uliotengenezwa kwa majani maalum. Na hapa nipo katika kiwanda cha furniture, furniture rafiki wa mazingira. Na tarehe 5 ambayo ndio siku ya mazingira duniani, kampeni kabambe ya mazingira nchini Tanzania itazinduliwa hapa. Eneo hili lote limesheheni wabunifu mbalimbali wenye lengo na nia ya kutunza mazingira. Mwananchi mzalendo, karibu katika maonesho haya ujifunze mbinu mbalimbali za utunzaji wa mazingira. Mazingira yangu, Tanzania yangu, naipenda daima.